Kushuhudia viapo vya leo, viongozi ambao tumewapata leo, mawaziri pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali. Napenda nitumie nafasi ya pili kwa niaba yangu pia vile vile kwa niaba ya mahakama kuwapongeza viongozi kwa kupewa imani kubwa na Mheshimiwa Rais kwamba mtaweza kusimamia ustawi wa wananchi. Mawaziri wa wizara zote ambazo wameapishwa leo ni muhimu sana kwa taifa, vile vile ni muhimu sana kwa mahakama ya Tanzania. Ulinzi ni muhimu kwa Tanzania, ni muhimu kwa mahakama. Mawasiliano na teknolojia ni muhimu, nishati ni muhimu, ujenzi na uchukuzi ni muhimu kwa mahakama, vile vile kwa Tanzania. Pongezi za kipekee napenda nitoe kwa waziri wa TEHAMA ambaye sisi mahakama tunamtegemea sana kutusaidia kuingia katika karne ya 21, karne ambayo Mheshimiwa Rais umewahi kusema inasukumwa na mapinduzi ya 4 ya viwanda. Sisi mahakama tunategemea mkongo wa taifa utaendelea kuunganishwa na mahakama zetu, gharama za internet zitashuka, kwa sababu hiyo ndio barabara iliyobaki ya kufika katika hayo mapinduzi ya 4 ya viwanda. Pengine nimalizie kwa kumzungumzia Dr. Eliezer Mbuki Feleshi ambaye nimefanya naye kazi tangu tarehe 4 Juni mwaka 2018 hadi leo alipopata kiapo cha kuwa mwanasheria mkuu wa serikali. Kwa mujibu wa ibara ya 109 ibara ndogo ya pili, huyu alikuwa ni msaidizi maalum, katiba inatumia lugha hiyo, msaidizi maalum wa jaji mkuu ambaye anasimamia uendeshaji wa mahakama kuu na mahakama ambazo ziko chini ya mahakama kuu ambazo zinabeba 80% ya mashauri yote ambayo yanasikilizwa katika mahakama za Tanzania. Napenda kuchukua nafasi hii kumwelezea ni mtu aina gani. Kwanza ni mtiifu sana kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, vile vile ni mtiifu sana kwako Mheshimiwa Rais. Mara baada alipopata wito wa kuhudhuria kikao cha leo, alikuwa hajui hafla hii inahusu nini. Kitu cha kwanza alichomuuliza msaidizi wako, je, jaji mkuu anafahamu nimeitwa na Mheshimiwa Rais? Alipohakikishiwa hivyo, baadaye alinipigia simu na kuniuliza kuna nini, na mimi sikuwa najibu kwa sababu Mheshimiwa Rais ulichoniambia ni kwamba unaona atakusaidia kwa kazi maalum ambayo leo ndo tumegundua hiyo kazi maalum ni kazi ya aina gani. Nilichomjibu Mheshimiwa Feleshi ni kwamba pengine Dodoma kuna shughuli za census ambazo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ametangaza, pengine unaenda kuhesabiwa, na ndio maana amefika leo na nadhani amehesabiwa kwa kiapo. Vile vile ningependa kumzungumzia Dr. Feleshi ni mtu wa aina gani. Yeye ni mtu wa maboresho. Anapenda sana sana TEHAMA na anaitumia kikamilifu katika kusimamia mahakama ambazo zimetapakaa nchi nzima, kwa sababu bila TEHAMA usimamizi wa mahakama ungekuwa ni mgumu sana sana. Kwa hiyo anasimamia kila siku, chai yake asubuhi ni kuangalia mashauri mangapi yamesajiliwa, mashauri mangapi yametolewa hukumu, mlundikano wa mahakama uko katika hali gani, mahakama ipi imebeba mzigo zaidi katika mahakama. Kwa hiyo unaweza kumuona ni mtu ambaye ni mfuatiliaji, lakini ni mfuatiliaji kwa kutumia teknolojia. Vile vile yeye ametajwa kwamba anawasaidia sana watumishi wa chini, ana uwezo wa kutambua talents na kuzijenga na kuziendeleza. Naamini ataweza kusaidia sana katika nafasi yake ya mwanasheria mkuu wa serikali. Ni mwadilifu sana. Alikuwa ni mwenyekiti wa kamati ya maadili ya maafisa wa mahakama, ameifanya vizuri. Kwenye swala la uadilifu sina shaka naye. Ni mtu anayependa matokeo na siku zote huwa analeta mrejesho. Kwa hiyo tegemeeni, ni mtu ambaye ni mfuatiliaji sana na ni mtu ambaye atapenda kuleta marejesho siku zote kwako Mheshimiwa Rais. Huyu ndiye Dr. Feleshi ambaye tumefanya naye kazi, na wakabidhi muweze kumtumia.
Ikifika wakati wa kumrudisha, tuko tayari kumpokea. Mheshimiwa Rais, nashukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Jaji Mkuu. Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yako naomba sasa nimkaribishe Mheshimiwa Job Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.